Kujua, soma andiko moja hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Hebu sema leo tuko na kuhani wa Kristo kweli kweli.
Leo tuko na kuhani wa Kristo kweli kweli.
Siku nyingine mnakuaga na Roho mwenyewe. Hebu twende tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wa 13.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee?
Sikiliza alivyosema hapo.
Haifai tena kabisa.
Ndiyo.
Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Tufunulie haraka haraka tena tuone Marko wakati anaenda kuchukua kiliba kile kile anakifafanua kwa jinsi nyingine, lakini kina kichwa cha habari na mfumo wake. Tuone katika kichwa cha habari hicho Marko 9 mstari wa 49 hadi 50.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina. Soma.
Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema.
Chumvi ni njema.
Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Ndivyo kwenye Mathayo ameandika.
Hapana.
So unaona ni kitu ambacho anakibeba kina kichwa cha habari.
Amen.
Anakiwakilisha kwa wanadamu.
Ndio.
Lakini anakifafanua wanadamu wale alionao wachanga au waelewa zaidi wapate kuelewa kwenye kichwa cha habari.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo kiliba alichokuwa anaongelea Kristo cha habari njema, divai mpya, ni kitabu cha Mathayo.
Ndio. Amen.
Ndicho alichokiacha.
Amen.
Na wengine wakaandika kutoka kwenye kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Na hata Torati iliandikwa kutoka kwenye kitabu cha Musa.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Tusome katika kitabu cha Luka. Luka 14 mstari wake wa 34 hadi 35.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Chumvi ni kitu chema.
Ndiyo.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee?
Ndiyo.
Haifai.
Haifai.
Nchi wala jaa. Watu huitupa nje. Wenye masikio ya kusikia na asikie.
Ndivyo alivyoandika Marko.
Hapana.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Unapoisoma hii Biblia isije kakufanya uwe kichaa.